Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, tumekutana kwenye nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz aliweza kusimulia by the way, ni mashamsham siku ya juzi. Aliweza kusimulia kwamba kwenye ile video ambayo Zuchu amemfanya kama video king, ile video ambayo utaniua ya kwake Diamond, ya kwake Zuchu, Diamond mle ameweza kuhusika, amehusika mwanzo mwisho kama video king. Sasa unaambiwa kwenye ile video bana, hajalipwa hata shilingi 100. Umeona ile video hajalipwa hata shilingi 100. Sasa kuna shabiki moja hapa akaja akamwambia, akacomment akamwambia kwamba sasa Diamond mnataka alipwe pesa. Yaani utamu apewe na Zuchu, halafu tena na pesa pia apewe. Zuchu akaja akamsupport huyu shabiki ambaye amesema kwamba yani Diamond analilia kulipwa pesa na Zuchu ya kuwa video king kwenye video yake ya Zuchu ambayo inaitwa Utaniua, wakati Diamond huyo huyo huwa anamtumia Zuchu, Diamond huyo huyo anamzagamua Zuchu, halafu tena mnataka eti alipwe, mnataka tena alipwe na pesa juu. Hicho kitu unaambiwa kwamba hakiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani hata kidogo. Hicho kitu hakipo kabisa. Kwa Zuchu akamuunga mkono huyo shabiki. Taarifa ambayo inasema kwamba Diamond anasema kwamba Diamond hajalipwa pesa yoyote na Zuchu kwenye ile video ya Utaniua. Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Salimu, anasema kwamba utamu apewe na hela pia apewe. Hicho kitu hakiwezekani. Zuchu akaja akamwambia kwamba hapo sasa, yani kabisa eti mimi nimlipe pesa na kunizagamua huwa ananizagamua, hicho kitu hakiwezekani. Kwa maana yake ukweli ni kwamba Zuchu bado yuko na Mondi na bado anazagamuliwa kama kawaida. Kwa hiyo hawezi kumpatia vitu viwili vyote. Yaani Zuchu ampatie mwili wake, lakini pia Zuchu huyo huyo achukue pesa amlipe Diamond. Hicho kitu hakiwezekani kwa sababu wanaenda kumalizana kwa chumba, bedi, wakienda kwa bedi kwa bedi, sita kwa sita, basi wanamalizana wanalipana kule kule. Na sio Zuchu achukue pesa yake kumlipa Diamond eti kuwa Video King. Wasema alafu ukitoka Wasafi umeenda kufungua Mgambo Gang, sijui Zoo Gang, ila Mondi bwana. Wasema kwamba hebu njoo msukuma iPhone umuulize Zuchu. Wasema kwamba kwa sauti ya Zuchu anavyoimba, je, akiwa kwenye kifua cha Mondi anaahidi mpaka kumpa Wasafi yote na baba Tale pamoja. Wasema kwamba sasa vuta picha pale Simba hajalipwa, je angelipwa ingekuwaje? Wasema kwamba Mambuzi na pale hajalipwa ndo kawajibika vile, je angelipwa Diamond ingekuwaje? Wasema huyu Zuchu aachwe afanye mziki wake. Mondi should find another woman, mbona wapo wengi tu, amwache Zuchu afanye mziki tu na sio kuingia kwenye mambo ya mahusiano. Diamond atashindwa kufanya kazi vizuri. Zuchu atashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu ya mizagamuo kama hiyo. Wasema kama uko single usiangalie status zangu, utaumia bure, okay? Na sisi hatuangalii. Wasema kwamba sasa avuta picha Simba angelipwa pesa ingekuwaje? Ingekuwaje? Wanasema kwamba sasa unalipwaje wewe wakati unamzagamua huyu mtoto wa watu? Hiyo tu ni malipo tosha, maana baada ya hapo unaenda kumtumia. Wasema Zuchu kweli amejibu kutoka moyoni hapo sasa kwamba ni anazagamuliwa na yeye anakubali kabisa anazagamuliwa na Diamond. Unatumika tu we dada, halafu unakuja kuachwa. Ungekuwa na akili ungejiongeza, haya mahusiano ukaya cancel out, ukaendelea na mziki tu. Lakini kwa sababu akili zako hazifanyi kazi vizuri, unaona ni kama vile ni sifa ya kudeti na Diamond, atakuja kukuacha na utabaki unalialia, mpuzi wewe. Wasema ila binadamu bana, tuna kazi kweli kweli. Kalipwa on bed. Kwa hiyo Zuchu asiombwe pesa yoyote. Diamond umeshalipwa kwa kitanda. Wasema ila Zuchu usikute hapo yupo serious kabisa. Eti anahisi Diamond atakuja kumuoa. Yaani mwanaume kama huyu ambaye ashadate na wanawake zaidi ya 10 na akaachana nao, halafu wewe unajiweka kimbelembele ukiamini utakuja utamuini na akue wa kwako. Lakini kila mmoja na bahati yake jamani. Unajua siku zote huwa wanasema hivyo. Zuchu pia naona huenda na bahati yake, akaja akawa ni mtu ambaye atadumu na Diamond kwa muda mrefu, akawa naye wakazaa mpaka na watoto, ikiwezekana akamfanya kwa mke wake. Inawezekana kabisa, kwa sababu kila mmoja katika dunia hii ameandikiwa hatima ya maisha yake, kila mmoja ana njia zake ambazo anapita. Kwa hiyo Zuchu huenda ikawa ndo njia yake sahihi na hii ya kuwa na Diamond Platnumz, wakadumu na wakafikishana mbali kweli kweli. Ila nyie ambao mnaamini kwamba Zuchu anatumika na baadaye atakuja kuachwa tu na atakuwa analialia. Ni nyie pia ambao mnaamini hivyo, lakini Zuchu yeye anaamini kwamba yeye ni penzi mpaka mwisho. Wasema sasa yeye anavyomla huwa anamlipa. Zuchu anaongea na Diamond, si angegrow, mbona bado yuko kama house girl aliyeko Kilua. Jamani. Wasema kwamba he, nimecheka kweli kweli, Tanzania hii ina mambo ya ajabu. Kwa hiyo unatumia fursa ya Diamond kutembea na wewe ili usimlipe pesa. Wasema hizo ndo advantage ndogo ndogo Zuchu anafaa kukulia sana. Utakuja uumizwe, lakini kumbuka Diamond ni mtu ambaye anaogopeka sana kwenye swala la kuchiti. Atakuchiti na atakuacha solemba. Wasema kwamba kwa hiyo Diamond angelipwa manake angekuwa asingepata nafasi ya kuzagamua tena, si ndio? Huenda ingekuwa hivyo kwa sababu amelipwa pesa tena unataka ukamuombe tena ukamzagamue, maanake unachokitafuta ni nini kwa mfano. Kwa hiyo angemalizia tu hapo, wangepiga kazi na Diamond asingepata tena penzi, lakini kwa sababu anazagamuliwa ndio maana Zuchu amesema kwamba hamna shida, maisha yaendelee tu na mambo ni kama kawaida, ni kama kawa. Wasema kwamba haya bana Zuchu, hongera bana kwa kupata mwanaume, lakini mwanaume mimi naamini bado ni pasua kichwa, bado ni yule yule Diamond wa siku zote, hawezi kubadilika. Hawezi kubadilika, atakuzagamua tu na atakuja kukuacha. Diamond hajawahi kuwa na mwanamke kwa muda mrefu na akadumu na sana. Ila Zuchu anaweza kabahatika na akadumu, kwani shilingi ngapi jamani? Inawezekana, lakini msimuone Diamond labda ni yule yule wa kipindi cha kina Wema Sepetu, kipindi cha kina Penny. Hapana, watu wanabadilika bana. Watu maisha yanabadilika, mtu anaamua kubadilika maisha, anakuwa mtu mwingine tofauti na yule ambaye mmemzoea nyie, mkiamini kwamba bado tabia zake ni zile zile. Kumbe mtu ashagabadilika kitambo sana, ashakuwa ni mtu mwema, ashakuwa mtu mzuri, mtu safi safi. Kwa hiyo msikalili maisha, msikalili maisha, maisha hayako hivyo. Sasa kwamba du, hakika Diamond na Zuchu watafika mbali. Nyie mnaona kama vile wanataniana, lakini ukweli ni kwamba hawa wawili watafika mbali kwa sababu inaonekana Zuchu na Diamond wanapendana, alafu ni washikaji, ni marafiki. Ogopa sana, na ni jambo zuri mno kudeti na mwanamume ambaye utamfanya kuwa rafiki yako. Yaani hapo inakuwaga ni poa mno, inakuwaga ni vizuri sana. Unafurahia penzi mwenyewe, unafurahia penzi mwenyewe. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutoka channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makingine unagusa mara moja. Maana kama kwa turn on notification kila postia, unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote kwa wakati. Chao.